Ukiona mara nyingine umelala ukakosa usingizi, ukaamka usiku labda kama saa 8 9, umeamka tu saa 8 9, umekata usingizi hata saa 10, usianze kuangalia TV. Achana na TV. Sawa? Achana na nini? Kaa tu, tafakari tu. Tafakari, chukua kalamu na karatasi, andika maono yako, vitu unavyotaka kufanya mbele. Habakuki anasema yaandike maono yako. Andika vitu unavyotaka kukamilisha mbele, hata kama uwezo huna, we andika tu. Andika, uviangalie, uvisome, uvirudie tena. Huo ni muda mzuri. Huo ndio muda watu wanatekwa katika ulimwengu wa roho. Maono yanatekwa, destinations zinatekwa, unakuwa redestined, unapelekwa mahali kwingine. Kwa hiyo kuliko na wewe kuamka unaanza kuangalia TV tena, hebu jipe kuwa biza kidogo. Jaribu kuangalia, tafakari vitu vyako, andika mipango yako, hata umwambie Mungu. Sio lazima ujue kuomba sana, mwambie tu Mungu, naomba uninyoshe njia zangu basi. Sio lazima ujue kuwa kuomba. Hatutafanana wote. Msumeno ule wa hivi, si mnaufahamu? Ni tofauti na ule msumeno wa mashine. Kuna wengine wanaomba ni kama msumeno wa mashine, na kuna wengine wanaomba kama kisu kile cha kukatia nyama nani jikoni, lakini haina maana akikati, kinakata, ila huwezi pia kuleta ule msumeno wa kukatia miti kuleta jikoni uanze kukatia vipande vya nyama. We hayo hayo maombi yako hivyo hivyo kidogo unavoomba Mungu anakusikia. Sio lazima uwe fundi.